Karamu mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye Mbelenge Mbelenge za kimichezo. Mbele yako ni mwanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba. Ieleweke, ni mwanachama, sio shabiki. Mwanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwema shehe?
Kwema kabisa.
Mungu anasaidia.
Alhamdulillah, tunashukuru Mungu, Mungu anasaidia sana kabisa.
Tuanzie hapo kwa hichi ambacho kinachoendelea kwa wekundu wa Msimbazi Simba, uongozi pamoja na mashabiki, kama bado kuna ukakasi hivi wa mchezo namba 184. 60% ya mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba hawataki mchezo huo uende ukapigwe. Pengine kwako wewe kama mshabiki, kama mwanachama wekundu wa Msimbazi Simba, mwene Simba yako, comment yako ni ipi kwenye mchezo huu?
Kwanza kabisa kuhusu mechi kuchezwa na kutokuchezwa, hata kama kulifanyika makosa makubwa yaliyofanyika, lakini kwa sababu raia namba moja alishasema, kwa hiyo hatuwezi kwenda tena tukaanza huko kuzungumza kwamba mechi tusicheze tufanye nini. Mechi sisi ni timu ya mpira, lazima tucheze mpira, umeelewa? Na rais anapoamua kukaa na watu akawaambia, lazima umsikilize. Rais anapozungumza ile ni kauli ya mwisho ile, huwezi kuipinga, hamna mtu yeyote wa kuipinga. Ila tu sisi kama mimi kama mwanachama wa Simba, ninachoshangazwa ni kikao cha jana kilichofanyika Gwambina, cha jana cha wanachama na viongozi wa Simba waliochaguliwa akiwemo Mangungu na viongozi wake wa kamati ya utendaji, kilichofanyika jana Gwambina.
Ni kikao
Malengo yangu mimi nilikiona kile kiongozi kile cha nani kile kikao kama ingekuwa ndo mwafaka wa dabi, kwamba sisi tunaenda kujadili Simba yetu ni namna gani tunaingia kwenda kumfunga Yanga. Lakini cha kustaabisha, habari tulizozipata pale, ambacho kilijiri pale ni tofauti na malengo yetu wana Simba, kwa sababu ambao tulikuwa tunasubiria, kwa sababu wana Simba na wanachama tunajua kinapoitwa kikao wakati mechi inakaribia, tunajua tunaenda kujiandaa kwa ajili ya Simba Sports kumfunga Yanga.
ambayo mlikuwa mnasubiria,
Lakini cha ajabu yaliyokuwa naongeleka jana ni maongezi ambayo tunayafahamu, lakini si kwa ajili ya kumfunga Yanga na ya kumfunga Yanga.
si kwa ajili nipe kidogo kodi miongoni mwa maongezi ambayo hayajakufurahisha kwenye mkutano.
Miongoni mwa maongezi ambayo hajanifurahisha baada ya mkutano ule kupita, wakiwepo viongozi wetu wa kamati ya utendaji tuliowachagua, yani wanafikia hatua baada ya kujenga kutafuta pointi tatu, wao wanasema kwamba sasa hivi hawawezi kuwa wanaendelea na tajiri ambaye leo anasusa, leo atoi hela. Wanazungumza kwamba tajiri wa sasa hivi atoi hela. Kitendo kile mimi kilinisikitisha sana.
Wamemgusa tajiri juu, kumbe tajiri hatoi hela bana.
Wamemgusa sana tajiri, alafu wakati walipopagusa ni sehemu mbaya sana, kwa sababu utamgusaje tajiri? Mafanikio ya Simba bila tajiri unaweza kuyatenganisha? Sababu tumepata mafanikio makubwa na tajiri wetu. Kwa hiyo viongozi nawapa angalizo, tunaenda kwenye mechi. Sisi tunachohitaji ni alama tatu tuchukue ubingwa.
Nachohitaji
Ni alama tatu tuchukue ubingwa. Wafanye wanavyofanya, kwa sababu taarifa zao zote sisi tunazo. Wanafanya nini? Wanajiandaa na lipi? Wanatafuta kitu gani cha kufanya? Sisi tunajua. Ila sisi kama wanachama Simba tunawapa angalizo. Tunahitaji pointi tatu.
kwenye taarifa zao hizo hizo kwa viongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba, taarifa zao haswa kwenye mchezo wenu dhidi ya Young Africans zimeelemea upande gani?
Kuhusu mechi, ndio maana nimekuambia tangia mwanzo. Mimi nimeshangazwa baada ya kikao yanayoongeleka ni tofauti na kutafuta pointi tatu. Ndio maana nimeshangazwa. Nikaona sasa Simba baada ya kwenda kutafuta pointi tatu, wakiwepo viongozi, wakiwepo Mangungu na viongozi wake, wanaenda kujadili kwamba tajiri atoi pesa. Yeye anataka wape pesa ili wakafanya nini? Wakatumie wao na familia zao. Tajiri anatoa pesa kwa ajili ya Simba. Alafu taarifa sisi tunajua tajiri anauliza mapato na matumizi, wanashindwa kumpa.
Labda kuna kitu hakijakaa sawa,
Sasa kama wanashindwa kumpa, wasiturudishe nyuma. Sisi tunajua. Ndio maana tunawapa angalizo. Sisi tunachohitaji kwenye mechi hii ya dabi, sisi tunahitaji pointi tatu tuchukue ubingwa. Zaidi ya hapo hatujachukua ubingwa, tutayasema yote wanayoyazungumza huko nyuma ya pazia.
kuna kodi zitatoka.
Lakini kwa sasa hivi kuna kodi nyingi zitatoka. Lakini kwa sasa hivi hatutozungumza kutokana nini, tunaenda kwenye game. Tunawaomba viongozi wenyewe walipo, popote pale walipo, watafute pointi tatu. Zaidi ya pointi tatu tutakuja kuzungumza mengi ambayo tunayajua wanayoyasema wao na wanayoyafanya na mipango wanayoifanya.
Unahisi mwenyekiti wenu kwa upande wa wanachama anakosea anapowaambia haya kabla hajawa makubwa?
Mwenyekiti anakosea kwa sababu anawaambia wanachama baadhi, hawaiti wanachama wote. Angewaita wanachama wote akamwambia kuna 1 2 3 tungemuelewa. Lakini anazungumzia ufichoni. Sasa kama anazungumzia kwa watu wake au grupu lake chache la watu wake labda wa wilaya, Anawaambia jambo hilo, hatuwezi kumuelewa, tutamuona kama hayupo sahihi. Yeye kama kuna vitu ambavyo vipo ndani ya Simba anavijua, atuitie mkutano wa wanachama wote.
Wote.
Kipindi cha kuelekea kwenye dabi, kwa nini msikubaliane naye kwa lolote analowaambia, mradi mmalizane na dabi kwa?
Na ndio maana sisi tunatoa angalizo kwamba tunakubaliana naye. Sisi tunachotaka na tena tunamsupport kwa ajili ya kutafuta pointi 3. Tuko nyuma yake. Umeelewa? Kama anataka kuomba ushauri, sisi tupo nyuma yake kwa ajili ya kutafuta pointi 3. Sisi tunataka kumfunga Yanga, lakini zaidi ya hapo tunajua kinachoendelea, tutakuja kukisema baadaye.
Ikitokea mkakosa alama tatu dhidi ya Young Africans, wenzenu walikuwa na option wakipeleka timu wakosa alama tatu, mlango uko wazi. Pengine mkakosa alama tatu dhidi ya Young Africans, upande wa viongozi mara baada ya yale maamuzi juu ya mchezo, picha zilivyosambaa sana, watu wakawa nahoji kwa mzee wangu Hassan Dalali alienda kama nani, pia hata vile vile Mangungu, ikatokea timu ikaenda uwanjani na ikapoteza matokeo kwa viongozi ambao waliopo
Kwa viongozi waliopo, timu kiende ikipoteza matokeo tuliyokuwa tunatarajia, ina maana tumekosa ubingwa. Ina maana katika mambo yote tulikuwa tumekubaliana, waliokuwa wametuahidi, tutakuwa tumefeli, tutakuwa hatuna ubingwa wa FA, tutakuwa hatuna ubingwa wa shirikisho, tutakuwa hatuna ubingwa wa ligi kuu. Ina maana tutakuwa tumefeli. Kwa hiyo kama tutakuwa tumefeli kwa yote hayo, lazima wa viongozi watuitishe mkutano wa wanachama ili watuambie kwa nini walifeli na tatizo ni nini na kufeli.
na kufeli.
Yeah.
Pengine tuangazie hili. Afisa habari Ahmed Ali alitweet jana kwenye kurasa zake mbalimbali za kijamii. Alisema kuwa mchezo wa mwisho nyumbani ni mchezo dhidi ya Kagera Sugar, na akaomba wanachama wa Simba Sport Club wajitokeze kwa wingi. Kana kwamba huu mchezo bado sisi hatujajua mpaka sasa hivi kuna sitofahamu hapa inaendelea.
Kwenye huu mchezo sisi hatuwezi kupromote ule mchezo. Umeelewa? Sisi tunachotafuta sisi ni kushinda. Mimi naamini timu itacheza na timu itaenda uwanjani. Mimi hilo ndo ninaloamini. Umeelewa? Na ndio maana tunaweka angalizo, kwa sababu sisi tunajua si klabu yetu ni ya mpira. Kama viongozi wao wangeona kwamba hawapeleki timu, wangetuambia wanachama kwamba jamani, sisi hatupeleki timu, lakini viongozi hawajasema.
Ila mpaka sasa hivi kimya, sielewi.
Hawajasema. Hawajasema na wanafanya vikao vyao. Na vikao wanavyofanya ndio maana tunashangaa. Kwa nini wanafanya vikao hivi ambavyo si vya kutafuta pointi 3?
Ya kumsema tajiri.
Vya kumsema tajiri. Hapo watafeli sana.
Au tajiri kuna sehemu alikateleza tajiri.
Tajiri akiteleza sasa anatuambia sisi wanachama, kwani hata enda kuongelea uchochoroni? Yeye kama mwenyekiti tuliyemchagua, anapoona tajiri anakosea, anaitisha mkutano wa wanachama. Akiitisha mkutano wa wanachama, sisi atatuambia bwana tajiri kakosea 1 2 3. Na sisi tutamuuliza. Lakini huwezi kusema tajiri anakosea uchochoroni huko. Anaelewa nani? Unaenda kuambia watu 10 au watu 20 au watu 50, atakuelewa nani? Sisi tunavyojua tajiri amefanya makubwa ndani ya Simba na ataendelea kufanya makubwa kwa sababu kwanza ni shabiki na mwanachama wa Simba.
Wa Simba.
Kwa hiyo ina maana yupo ndani ya Simba. Kwa hiyo ukimsema kwa haya yote mazuri aliyoyafanya, kila mtu atakushangaa. Na akijaribu kugusa kwenye moto huu, wataondoka wote.
Wakijaribu kugusa kwa moto wa tajiri.
Wote wataondoka. Hawatobaki salama. Na hiyo nawaambia kabisa, kwenye swala la tajiri hawatobaki salama.
Tajiri yuko salama kabisa.
Tajiri yuko salama. Sisi tumefika hapa, tumefika finali kwa sababu ya tajiri. Sasa kwa nini tusimpe nani zake?
Pengine huu za ndani ambazo nazipata kutoka kwenye vyanzo vyangu vya habari ndani ya uongozi wa Simba Sport Club, kama kuna kamgogoro hivi. Kamgogoro kana afya kweli kupata alama tatu?
Kama unapata taarifa hizo za mgogoro, sina maana na mimi ninachokuambia kwamba tuko sawa.
Ndio hivyo, zina afya sasa kupata alama tatu.
Kwenye mpira, kwenye kupata alama tatu hazina afya. Ndio maana tunazikemea. Ndio maana tumetoka nje tunakuja kusema jamani, kilichozungumzwa jana kwenye mkutano sio kile tulichokuwa tunakitarajia wana Simba. Tunachokitarajia wana Simba kama tunacheza mechi ni kukaa kuhamasishana kwenye matawi yote kwamba tucheze mechi. Sasa leo unaitisha mkutano wa wanachama baadhi, alafu mnaenda kuzungumza, mnazungumza mambo ambayo ni tofauti kabisa. Tutayasema mengi ambayo yako nyuma ya pazia.
Hebu nibie kidogo kodi.
Siwezi kusema kwa sasa hivi kwa sababu tuna mechi ngumu kwa sasa hivi.
Huwezi kusema? Ikitokea mechi ile tukaenda ndivyo sivyo, tutatoa mengi.
Tukienda ndivyo sivyo tutasema, kwa sababu kawaida yetu sisi ni kusema kwamba hapo unakosea, tutasema.
Au kuna maduka yanapikwa.
Nakwambia hivi, kama itatokea hivyo tukapoteza mechi, mwenyekiti inabidi awajibike, tuitie mkutano wa wanachama, alafu tutajua cha kwenda kuzungumza huko.
Hizo unazotaka kuja kuzisema ndio zilizosababisha mfungo mara 4 mfululizo.
Zinazosababisha
Mpoteze mara 4 mfululizo dhidi ya watani wenu wa jadi.
inaweza ikawa na inaweza isiwe. Yeah.
Tuanze kwenye hapo cha kwanza na cha pili. Kuwa na kutokuwa.
Inaweza ikawa na isiwe.
Tuanze kwenye kuwa hapo.
Sasa kama kwa mfano kama wewe unaona tunaelekea kwenye mechi ambayo ni ya kuamua kuchukua ubingwa.
Inachangia kiasi gani?
Maana wale wanazidi pointi moja, sisi tukiwafunga wale sisi tunachukua ubingwa. Sasa kama unaona vikao hivyo vinafanyika, alafu vinavyofanyika baada ya kwenda kutafuta pointi tatu wanaenda kumzungumzia tajiri kwamba leo afanye hiki afanye hiki afanye hiki. Wewe unaona hapo kweli kuna chamana kinafanyika?
Kidogo kinatia mashaka mashaka.
Inatia mashaka, ndio tunawapa tena angalizo. Mechi hii sisi wana Simba tunahitaji pointi 3. Msimu huu tunataka tuchukue ubingwa. Kwa Mangungu anajua kwamba tunahitaji ubingwa. Hatuhitaji kitu kingine.
Ubingwa.
Ubingwa. Kama kuna mambo mengine ambayo anayajua kama mwenyekiti tuliyemchagua sisi, atuitie mkutano wa wanachama, atuambie kuna 1 2 3. Ndio maana yeye mwenyekiti na yeye ndio mwenye mandate ya kuitisha mkutano. Kwa kama kuna mengine anayajua yapo nje tofauti, atuambie, aseme.
Aseme tu.
Maandalizi yoyote kuhusiana na dabi kama wanachama.
Kama wanachama maandalizi naweza kusema kuna wengine wanafanya, lakini tulihitaji kwamba tupate nguvu kubwa kutoka kwake kama yeye mwenyekiti, jamani tunahitaji hili. Sasa tunashangaa huku niuliwa kwamba kuna maandalizi yote tunayofanya. Mimi nakwambia kikao kilichofanyika jana, kwamba kikao kile kilichofanyika jana tulitarajia kinaenda kuzungumza maandalizi ya mechi, lakini ameenda kuzungumza mambo mengine tofauti na maandalizi ya mechi.
Mara zote mwenyekiti wenu alikuwa akifanya hivi au ni kwa hii tu?
Tunashangaa kwa hii mechi. Tunashangaa kwa hii mechi. Tunashangaa kwa hii mechi.
Sio kawaida yenu, mlikuwa mnatakiwa muwe mshaanza maandalizi.
Mechi zingine tunaitana, tunaambizana, tunaandaa maandalizi safi kabisa.
Ila Simba kauli mbiu yenu ni nguvu moja. Hichi kinachoendelea, ile nguvu moja kama inapotea hivi, na mimi ni kwa experience yangu kwa wekundu wa Msimbazi Simba, Simba akiwa pamoja kwenye jambo lake lolote, hamna mtu wa kumsimamisha. Na wenzenu wameenda kuweka kambi Zanzibar. Wana rekodi nzuri akitokea Zanzibar akija hapa kucheza dabi. Hii kama haitowaathiri kwa namna moja au nyingine.
Kwanza nikwambie ndugu mtangazaji, nguvu moja haitokufa. Nguvu moja itaendelea, ila wao ndo watapotea. Wataiacha nguvu moja ikiendelea. Kwa sababu kutaka kuleta mambo mengine ambayo hayapo, wewe ndio utakayeondoka.
Nataka alete maslahi yao.
Ukitaka kuleta mambo mengine ambayo hayapo bila kuwashirikisha wanachama, wewe utaondoka, utaiacha Simba. Utaondoka, utaiacha Simba.
Lai kwa wana Simba.
Ha?
Lai kwa wana Simba.
Lai kwa wana Simba, hii mechi sisi tunahitaji pointi 3. Ndio mechi yetu ambayo tunaenda. Tunajua kwamba hii mechi tunaenda kuchukua ukombe. Kwa sababu mechi ya kesho kutwa tunapambana kwa ajili ya mechi na Kagera. Tukishamfunga Kagera, tunajua sasa tunaenda kuchukua mwali wetu. Kwa hiyo ndio maana tunatoa angalizi. Tunaamini kwamba wanachama popote walipo, alipo wapambane kwa ajili ya Simba ili tuweze kushinda mechi inayokuja. Kwa hiyo nawapa angalizi wanachama wote wenye kupambana wanapopambana popote pale. Kama tunapeleka timu basi wanachama wapambane kama tunavyopambana siku zote ili tuweze kupata pointi 3 ili tuchukue ubingwa.
Ushauri wako kwa mwenyekiti wa wanachama?
Ushauri wangu kwa mwenyekiti wa wanachama kwamba yanapokuwa yanatokea sintofahamu, au anawaambia wanachama, na kuambia wanachama sio kuita watu 10 au watu 50. Simba na wanachama wengi. Kama kuna sintofahamu ndani ya klabu, aite wanachama awaambie kwamba kuna 1 2 3 ili tujenge. Ndio maana yetu sisi tunapoitana tunapojenga.
Sio kama anaogopa nyewe mnampenda sana tajiri kuliko yeye.
Sasa yeye kama atakosea hatutampenda. Tutampenda yule anayetakia mema Simba.
Ndio haya amewaambia mmeshindwa kuto kumpenda.
Yapi?
Kwamba tajiri hatoi hela.
Sasa hata hiyo hela mpaka hapa tumefika, ile hela alikuwa anatoa yeye. Maana tumefika hapa, tumefika mpaka finali. Hela alikuwa anatoa yeye. Kwa sisi hawezi kutudanganya kitu.
Kwa hiyo nyewe tajiri hana baya.
Kwetu sisi tajiri hana baya. Hana baya hata kidogo.
Tajiri ya pepewe.
Apepee tena apewe maua yake. Apewe maua yake kwa sababu tunasubiri hapa tuje tupate usajili wa nguvu. Sasa waanze kumsema tajiri, tutakaa wapi mjini hapa?
Kwa unaona kama Mangungu anamzunguka tajiri.
Itajulikana tu. Kama anamzunguka itafahamika tu. Kama anamzunguka itafahamika. Na basi taarifa tunazo.
Kuna kipindi wanachama mlikuwa mkiwalilia watu wawili, Mangungu na Try Again.
Kwamba waondoke.
Lakini mfumo ukabadilishwa kidogo pale kwa Try Again, mkanyamaza wote kimya. Kwa hiyo nahisi bado kuna shida kati ya watu wawili.
Tulichokuwa tunakihitaji mwanzo, tulikuwa tunahitaji umoja. Na baada ya kubadilishwa umoja tuliuona. Umeelewa? Umoja tuliuona na tumefika mpaka finali. Sasa unajua siku zote mtoto alamu ataka kumweka kwenye chupa anatoka tu.
Mtoto alama.
Ataonesha tu kwamba mimi niko huku, mimi niko huku.
Kwa hiyo dalili zinaanza kuonekana.
Tutamuona tu. Ambaye haendani na wenzie tutamuona.
Ila spaka hapa dalili zinaanza kuonekana.